Karibu mpenzi mfuatiliaji wa Music Life TV. Leo tumekuletea summary fupi ya mazoezi ambayo tumetoa katika hatua ya kwanza, ambako kuna mazoezi ya kusoma solfa, mazoezi ya kupiga mapigo, lakini pia na mazoezi ya kuimba nyimbo. Lakini kadi ya nyimbo ambazo tulikuwa tumezipendekeza, tumekuletea summary ili uweze kujua umekosea wapi kwenye kuandika solfa za wimbo. Tupo na nyimbo mbili. Wimbo wa kwanza ni E Mungu nchi yote itakusujudia, na wimbo wa pili ni Mbali Kule. Katika kusoma wimbo, kusoma solfa za wimbo, kwanza inabidi utambue ufunguo wa wimbo. Ukishautambua ufunguo wa wimbo, inabidi utambue do yake ya msingi ya ufunguo au hiyo herufi ya huo ufunguo ipo wapi kwenye staff, ambako staff inamaanisha inategemea na staff. Staff ya G clef ina namna yake ya kupanga herufi, F clef ina namna yake ya kupanga herufi, hata kama ingekuwa C clef na ingekuwa namna yake ya kupanga herufi. Na ukishatambua sehemu ambako do yako ya msingi inaanza, ndio uzipange solfa nyingine kulingana na huo ufunguo husika. Kwa mfano tukianza hapa, huu ni kwenye wimbo wa Ee Mungu nchi yote itakusujudia wa Dominika ya pili ya mwaka ambao umetungwa na John Mgando, utakuta huu ni ufunguo D kwa sababu una sharp mbili. Kama ufahamu kuhusu funguo, patia masomo ya nyuma uzikalili funguo zote, na tuliweka pale kifupisho ili iwe rahisi kukumbuka. Kwa sababu ina sharp mbili ni ufunguo D. Kwa hiyo kwa sababu ni ufunguo D, lazima tutafute D inaanzia wapi katika hatua ya pili, tujue D iko wapi au do ya msingi ya D iko wapi. Kwa kutoka hapa tunajua hii ni G clef. Kwenye mstari wa pili ndio kuna G. Kwa kama kwenye mstari wa pili kuna G, tutapanga herufi nyingine zote mpaka tukute D. Kwa kama hapa ni G, mbele yake itakuwa kwenye nafasi hapa A. Kwenye mstari hapa patakuwa nini? B. Kwenye nafasi hapa itakuwa C. Lakini kwenye mstari huu hapa wa 4 ndio itakuwa nini? D, itakuwa D. Kwa do ya msingi ya ufunguo D inaanzia kwenye mstari wa 4 hapa. Mstari wa 4 hapa kutoka chini. Kwa hiyo kanaomba hapa ndio pana do yetu kwenye kitabu cha sauti za juu. Kwa hiyo tukitaka kupanga hizi solfa, inamaanisha kupanga hizi solfa kama ni hii hapa yenyewe hii itakuwa ni do. Lakini tukitaka kupanga hizi ambazo ziko chini itakuwa ni do, T kwenye nafasi, la kwenye mstari, so. Kwa hiyo hii ni so. Sauti ya kwanza hii ni so. Hali kadhalika hapa imebaki pale pale, hii ni so, lakini imeshuka chini, kwa hiyo ni so. Kwenye mstari hapa itakuwa fa, lakini hapa kwenye mstari tena itakuwa mi. Kwa hiyo mi. Utafanya tena mi, fa, so, la, ti, utafika hapa itakuwa do. Tena hapa imebaki do. Tena hapa imekuja so. Ili upate ile kule mbele itakuwa ni so, itafuata kwenye mstari la, kwenye nafasi ti, kwenye mstari do, kwenye nafasi re, kwenye mstari mi. Kwa hiyo ni mi. Kwenye itarudi tena mi, mi kurudi nyuma, hii ni re, hii ni do. Utazipanga zote solfa zote za sauti ya kwanza kama ambavyo ipo hivyo. Hali kadhalika sauti ya pili, imesha kama hapa tumesema hii ni so, inamaanisha itakuwa so, kwenye mstari itakuwa fa, itakuwa ni mi. Kwa sauti ya pili ni mi, hii hapa ni mi, mi, hii imeshuka itakuwa ni mi, hapa kwenye mstari re tumeiruka inafuata do. Kwa hiyo hii ni do. Kwa hiyo maisha ukishatambua ufunguo, unatambua do ya msingi inaanzia wapi. Baada ya hapo unaachana zile herufi, unaanza kudili na nini? Na solfa. Zikienda mbele do re mi fa sol la si do, zikishuka nyuma do si la so fa mi re do. Hii ni kwenye kitabu cha sauti za juu. Kuna baadhi ya watu wameuliza maswali kwamba unapopanga herufi kwenye kitabu cha sauti za juu ndio hiyo tunapanga kwenye kitabu cha sauti za chini. Hapana. Kila kipandisho cha sauti kina namna yake. Na hata kama hapa ingekuwa C clef nayo ingekuwa na namna yake. Kwa unachotakiwa kukijua ni sehemu za msingi za kuanzia kupanga herufi ili uweze kupanga herufi kwa usahihi. Kwa kuja kwenye sauti za chini huku, hii hapa hii ni F clef. Kwa kwenye mstari wa pili wa 4 kutoka chini ndio kuna nini? Kuna F au kuna do ya msingi ya F. Kwa hiyo tupate D, nimesha tutapanga hizi herufi. Kwa hiyo itakuwa kama ni F, mbele itakuwa ni G, tena itakuwa A kwenye mstari, tena kwenye hapa B, kwenye mstari wa ziada itakuwa C. Baada hapo inafuata nini? Inafuata D. Kanaomba hii hapa, kama hapa ndo do ya msingi ya D inafanyaje? Inaanzia. Hali kadhalika tunaweza tukashuka chini kuanzia hapa, hii si ndo F, Nyuma F inakuwepo nini? E kwenye nafasi. Nyuma E inakuwepo nini? D. Kwa hiyo ni D. Kwa hiyo hapa ni do. Kwa hiyo ni do ya chini, lakini hali kadhalika hii ni do ya juu. Kwa mfano tukienda kwa sauti ya tatu, hii ni do, hapa mbele tunaenda do. Kama imerudi nyuma inakuwa ni do, si, la, do, si, la, hapa ni so. Kwa hiyo imetoa hii Mungu, ngu imetoa kwenye so. Ile kule ni nini? So unapandisha la kwenye mstari wa ziada T, hapa do imetua kwenye mstari wa ziada wa pili re, mi. Kwa hiyo ni mi. Tena hii hapa imebaki pale pale, hii ni mi. Hii imeshuka kwenye mstari mmoja, hii ni do. Unaenda hivyo unazipanga solfa za wimbo mzima kwa sauti ya tatu. Hali katika sauti ya nne tumesema hapa ni F, hapa ni E, hapa ni D. Kwa kama ni D hapa ndo do ilipo, kwa sababu ni ufunguo D kama ambavyo tumeona kwenye hizi alama. Kwa hiyo itakuwa ni D hapa, itakuwa ni do, itakuwa ni do, itakuwa ni do, itakuwa ni do. Hali kadhalika hii huku itakuwa ni na hesabu do, itaenda re, itafuata mi, fa, so, la, ti, na hii huku itakuwa nini? Do. Kwa hiyo unaangalia unazipanga nafasi mstari nafasi mstari, unazipanga kimtiririko. Kama unaenda mbele unapandisha do mi fa sol la si do, kama urudi nyuma unashuka do si la so fa mi re do. Kwa ndio hivyo. Kikubwa ni kwamba kila kwanza ujue ufunguo, pili ujue do ya msingi inaanzia wapi. Baada ya hapo, kulingana na vitabu vya sauti uzipange herufi. Kwa hiyo unavyoandika solfa kwenye kitabu cha sauti za juu tofauti unavyoandika solfa kwenye kitabu cha sauti za chini. Na ukiwa na vizuri katika kuandika solfa, na maana tutakapofika kwenye mazoezi ya kupiga mapigo na kuimba nyimbo inakuwa ni rahisi zaidi. Kwa hiyo naomba tufanye hili zoezi kwa ambao tumefanya. Kama huna huu wimbo, download wimbo wa nenda Swahili Music Notes, download wimbo wa E Mungu nchi yote itakusujudia, kisha jaribu kuandika solfa za huu wimbo. Hali kadhalika kwa tuna wimbo wa pili, nadhani utakuwa rahisi zaidi kwa sababu tumeshapitia hapo kwenye wimbo wa kwanza. Mfano huu ni ufunguo gani? Inabidi usijue alama za ufunguo. Kama ufahamu, pitia somo la nyuma, andika pembeni, zikalili, tumia na vile vifupisho. Hii ina sharp moja, hii ni ufunguo G. Kwa kama ni G, lazima tafute do ya G inaanzia wapi. Kwa sababu hii ni G clef, inamaanisha kwenye mstari wa pili pale pale ndo pana herufi G. Na hapo ndo itakuwa inaanzia nini? Do ya ufunguo G. Kwa kama hapa ni do, inamaanisha hapa itakuwa do, hapa itakuwa re, hapa itakuwa mi. Kwa sauti ya kwanza hii ni mi, hii ni mi, tena imebaki hapa, hii ni mi, hii ni mi, imeruka nafasi. Kwa hiyo hii ni fa imerukwa, imekuja so, imekuja so, imekuja fa, imekuja mi, ikarukwa re, ikaja do. Hali kadhalika utaendelea mpaka mwisho wa wimbo. Hali kadhalika sauti ya pili, kwa sababu ni G clef huku juu, kwa hiyo itakuwa G ndo pana do. Kwa hiyo itakuwa ni do, itakuwa do, itakuwa do, itakuwa do, itakuwa re, itakuwa imeruka do, inakuja T, itakuja do tena, tena itakuja do. Hali kadhalika utaendelea mpaka wimbo mzima. Kuja kwenye sauti ya tatu na ya nne, hali kadhalika hii ni nini? Ni F clef. Na huku tunajua ni ufunguo G. Kwa lazima tutafute G iko wapi. Sasa hii ni F clef tayari. Kwa hapo kwenye mstari wa pili ni F, G iko wapi? Utakuta F G. Kwa kwenye nafasi hapa ndo pana nini? Pana G. Kwa utakuta hii nota ya sauti ya nne hii ipo kwenye, imeanzia kwenye nini? Kwenye do. Kwa hiyo ili kupata sauti ya tatu itakuwa ni do kwenye mstari re, kwenye nafasi mi, kwenye mstari fa, kwenye nafasi so. Kwa hiyo huku ni so. Kwa sauti ya tatu wanaimba so, so, wanakuja tena so, wanakuja so, wamekuja la, wamekuja so, wamekuja so, wamekuja mi. Hali kadhalika sauti ya nne ndio tumesema hapa ni G, kwa itakuwa do, ile imeshuka chini, kwa hiyo inakuja do kwenye mstari T, kwenye nafasi la, kwenye mstari so. Kwa hiyo wamekuja, wameanza do, wamekuja so, wakarudi tena pale pale do, wakaenda mbele kwa do, wakaruka re kwenye mstari, kwa hiyo ikaja mi. Kwa baada ya mi ikaja re, baada ya re wakashuka chini. Hii ni nini? Re, do, ti, la, so. Hii ni so. Baada ya kutoka so wakaja nini? La, ti, wakaja do tena, tena wakaja do, hali kadhalika. Kwa unaweza ukaandika solfa za wimbo mzima. Kwa vitu vya msingi vya kuzingatia ni kwamba kwanza kwenye F kwenye G clef huku juu na kwenye F clef hatufanani namna ya kusolve. Huku juu kuna namna yake ya kusolve kwa kutumia G clef tunazipanga herufi kivyake na huku chini. Hali kadhalika hata ingekuwepo C clef na mecha na yenyewe tungepanga kwa namna yake, tungezipanga herufi na tungejua huo ufunguo do yake inaanzia wapi. Kwa hiyo kwanza Hakikisha umezikariri funguo. Zijue funguo kwa hatua ya kwanza, zikariri funguo licha kwamba tutafundishana namna ya kuzipata hizo funguo. Hatua ya pili, jua do ya msingi ya ufunguo au wimbo unaanzia wapi. Na hatua ya tatu, zipange solfa kulingana na ambavyo zimejipanga kwenye wimbo husika. Kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia, usiache kubonyeza alama ya subscribe ili uwe wa kwanza kufikiwa na mafunzo yetu pindi yanapokuwa hewani. Uwe na wakati mwema.